Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye video ya leo. Naamini utatizama video hii mpaka mwisho na kuna kitu ambacho utajifunza, na hasa katika sisi kizazi chetu cha sasa hivi. So kuna huyu mama ambaye ameolewa sasa kwa takriban miaka 30 iliyopita, na wakati anaolewa alikuwa na umri wa miaka 28. Yeye aliolewa na mtumishi wa umma ambaye alikuwa kwa wakati huo ndio kwanza ameanza kazi na mshahara wa kawaida mdogo tu kama ambavyo kwenye nchi nyingi inafahamika pale mtu ndo anapokuwa ameanza kazi anakuwa bado anaanza na mshahara ambao ni mdogo. Kwa hiyo yeye kwa wakati huo, wakati mume wake ni mtumishi wa umma, yeye alikuwa ni mfanyabiashara. Alikuwa anafanya biashara ya furniture, na katika kampuni yake hiyo ya utengenezaji na uuzaji wa furniture, au kwa Kiswahili tunaita samani, alikuwa ameweza kuajiri wafanyakazi 28 ambao walikuwa chini ya kampuni yake, ambao walikuwa wanamfanyia kazi na ambao alikuwa na uwezo wa kuwalipa mishahara. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mfanyabiashara ambaye kiukweli kama unaweza kufanya biashara na ukaajiri watumishi 28 unawalipa mshahara, manake kiukweli umeshaanza kujipata, una mafanikio. So yeye mfanyabiashara mwenye mafanikio, lakini mume wake mtumishi wa umma ambaye ndio kwanza ameanza kazi na mshahara wake ni mdogo sana ukilinganisha na mapato ambayo huyo mama alikuwa anayapata kwa wakati huo. Lakini mwanamke huyu hakutaka kumkataa mume wake kwamba asiolewe naye kwa sababu ana kipato kidogo, yeye ana kipato kikubwa, bali alikubali kwanza kwa upendo, lakini kwa kuona potential, uwezo ambao mume wake yuko nao na matarajio ya baadaye, kwa namna ambavyo walikuwa wakizungumza na kupanga mipango yao ya maendeleo ya siku za mbele. Kwa hiyo alikubali kufunga naye ndoa, na sio tu alikubali kufunga naye ndoa, bali alimpa heshima zake zote kama mume na kumthamini kwa viwango vya juu sana. Maisha yaliendelea kule katika kazi ya mume wake, aliendelea kupata promotion kutokana na utendaji mzuri, akawa anaendelea kupandishwa vyeo na mpaka akawa ametimiza kama miaka 15 katika kufanya kazi yake. Kwa hiyo akawa katika nafasi ya juu sana ya kazi. Huyu baba alikuwa ni engineer wa mafuta. Alikuwa ni engineer wa mafuta. Kwa hiyo hata katika utekelezaji wake wa majukumu alikuwa anafanya kwa nafasi hiyo. Kadiri miaka ilivyokwenda alizidi kupata uzoefu na ujuzi mpya kutokana na kazi ambazo alikuwa anazifanya kila siku. Sasa ikatokea fursa fulani ndani ya nchi yao ambao walikuwa wanaishi, na huyu bwana akawa anaona kutokana na yeye experience alionayo ana uwezo wa kuifanya kazi hiyo. Kwa hiyo akaanzisha kampuni ya mafuta, na kwa sababu ya uzoefu mkubwa ambao aliupata kupitia ile kazi yake kama injinia wa mafuta, ikawa ni kampuni kubwa, ikawa ni kampuni nzuri, kampuni yenye mafanikio, na ikawa ni kampuni ambayo inaaminika katika kupewa fursa mbalimbali za masuala ya biashara ya mafuta. Kwa hiyo, kutoka kuwa mtumishi wa umma wa kawaida anayetegemea mshahara, akawa sasa ni mmiliki wa kampuni ya mafuta ambayo inalipa vizuri sana sana sana. Na kwa hali ya kawaida, kipato ambacho alikuwa anakipata kupitia kampuni yake hii ya mafuta hakiwezi kulingana hata kidogo na kipato ambacho mke wake alikuwa anakipata katika biashara yake ya furniture.
Wale ambao wanafahamu masuala ya biashara ya mafuta watakubaliana na mimi kwamba ni biashara kubwa sana, yenye faida kubwa sana, na ambayo mtu akiweza kujiingiza huko na akajua namna ya kuifanya, basi lazima atapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo, ndani ya muda mchache, kipato cha mume wake huyu mama kiliongezeka maradufu kuliko kipato ambacho huyu mama alikuwa anakipata katika miaka yote walioishi pamoja kwenye biashara yake ya samani au furniture kwa Kiingereza. Kwa hiyo mama anaposimulia historia yake, anataka kuonyesha kwamba je, angeamua kumdharau mume wake pale mwanzoni kwa kuangalia ule udogo aliokuwa nao wa kipato, na yeye akajitutumua na kujipandisha juu kuona kwamba yeye yuko vizuri na ana mafanikio makubwa kuliko mume wake, leo hii ingekuwaje? Ina maana labda hata angemkataa, asingeolewa naye, lakini pia asingekuja kufaidi haya matunda ambayo mume wake ameweza kuyafanikisha. Kwa hiyo anachojaribu kusema ni kwamba ni vizuri katika kuangalia mtu wa kukuoa, wanawake, zingatia utu wa huyu mtu, zingatia mipango yake, malengo yake, zingatia, je, anaonyesha kuwa anapenda kufanya kazi? Je, anaonyesha anapenda kupata mafanikio? Je, unaona kuna potential yoyote ndani yake? Hata kama sasa hivi haijaleta matokeo. Je, ni mtu ambaye huko mbele ya safari ana matarajio na mipango na nia ya kupata mafanikio na yuko tayari kulipa gharama ya kupata mafanikio? Hayo ni mambo ambayo unatakiwa kujiuliza, lakini bahati mbaya sana katika ulimwengu wa sasa hivi watu wanachoangalia, na sio tu wanawake kwa kuangalia kwa wanaume. Sasa hivi imefika mbali zaidi hata wanaume kwa kuangalia wanawake, kwamba mtu anataka apate mtu ambaye tayari yuko ready made, yaani ambaye tayari kila kitu kimeshamkalia vizuri, kama ni mafanikio tayari anayo mafanikio, na tena sio mafanikio kidogo, anayo mafanikio makubwa sana. Mwisho wa siku watu wanaingia katika ndoa, wanakuwa miserable, wanateswa, wanaumizwa, wanaanza kujutia kwa sababu wanakuja kuona kwamba kumbe pesa sio kila kitu. Bali amani ya moyo, furaha, upendo ndio mambo ambayo ni ya msingi zaidi in the long run, katika kipindi cha muda mrefu. Pesa inaweza kufaa sana kama ukibahatika ukapata mtu ambaye ana mafanikio, at the same time ana upendo wa kweli. Ni kitu kizuri, inakuwa ni bonus, umepata mambo yote mawili, umepata mtu ambaye yuko financially stable, lakini umepata mtu ambaye pia ana upendo wa kweli na wewe. Lakini point ya msingi hapa ya kuzingatia ni kwamba tusiache kuwa na utu kwa kuangalia pesa peke yake, kwa sababu pesa sio kila kitu kwenye haya maisha. Pesa ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana sana sana, lakini sio kila kitu. Hasa inapokuja maswala ya mahusiano, inapokuja maswala ya ndoa. Huyu mama angemdharau mume wake katika wakati huo, basi angejikuta anajutia. Na kuna watu wengi sana wameacha wanaume ambao wana potential ya kupata mafanikio makubwa baadaye, lakini hawakuiona hiyo potential bali waliangalia wakati huu. Baadaye wanaanza kujutia kwa sababu wale wanaume wanakuja kupata mafanikio mazuri sana mbele ya safari. Anabaki tu anafuatilia maisha ya yule bwana na kuona jinsi ambavyo amefanikiwa na kuona jinsi ambavyo kumbe angemkubali labda na yeye angeweza kufaidi matunda ya hayo mafanikio. Lakini wengine wanakuambia kwamba yani hayuko tayari kuingia kwenye hiyo riski ya kusema kwamba eti nidhania atafanikiwa, je asipofanikiwa? At the end of the day haya sio maisha. Maisha mazuri ni ya kujali utu. Maisha mazuri ni ya kujali utu. Na katika jamii yetu ya leo utu unazidi kupotea.
Siku hadi siku. Kwa hivyo tunapaswa kujirekebisha, tunapaswa kama jamii kujitafakari, na tunapaswa kama jamii kuona ni kipi ambacho ni bora na kipi ambacho kinatakiwa kufanyika. Asante kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni, naamini umejifunza. Share na mtu mwingine, subscribe kama bado hujasubscribe, na tutaonana tena katika video inayofuata. Bye for now.